Hakuna sahaba hata mmoja ameifanya. Acha watu wenye kufanya maulidi waseme eti ni mapenzi ya Mtume. Wewe mnampenda Mtume kuliko wake zake. Mnampenda Mtume kuliko maswahaba wake. Mnampenda Mtume kuliko nafsi yake anavyojipenda, hakujifanyia wake zake wakumfanyia, maswahaba wakumfanyia. Inatosha maulidi kuwa bid'a, walioanzisha ni Mashia. Ndio walianzisha mwaka 300 na ziada. Wale Mafatimiyun, Ubadiyun, wale walikuwa wanasibisha katika ukafiri. Ndio walianzisha maulidi. Kaanzisha maulidi tano.
Kwa hiyo maulidi ni uzushi tu, ni uzushi mtupu, haifai. Lau kana khairan la sabaquna ilayhi, ingekuwa maulidi ni khairi wangetutangulia maswahaba. Wala si dalili ya kumpenda mtume. Maulidi si dalili ya kumpenda mtume abadan, kwa sababu ufanye maulidi yako haumpendi mtume kuliko anavyojipenda yeye. Mbona kujifanyia hata mara moja? Humpendi mtume kuliko jinsi walivyompenda wakeze, mbona kumfanyia alipokufa kabla yao? Humpendi mtume kuliko alivyompenda maswahaba, mbona kumfanyia? Kisha min makri llahi ala haulai, katika vitimbi vya Allah kwa hawa jamaa, akawaficha tarehe ya mtume kuzaliwa, akawafichulia tarehe ya mtume kufa. Huu mwezi huu tuko Rabiul Awwal, mwezi wa tatu. Leo tuko tarehe 11, sawa eh? Hivi tumeingia usiku wa tarehe 12. Maulidi ni leo eti. Usiku wa leo ndo maulidi wanakesha. Hii tarehe ya leo ndo tarehe mtume amekufa, ndo sahihi mtume alikufa hii tarehe. Dalili ziko wazi, isnadi ziko tahiri katika hilo. Mtume alikufa Rabiul Awwal, ilikuwa ni tarehe 12, tena ule ule usiku ambao wanamsherehekea mtume. Kisha kuzaliwa kwa mtume katika hii tarehe hakuna dalili sahihi. Sasa wanafanya maulidi katika huyu usiku, ni sherehe ya mtume kufa au ni sherehe ya mtume kuzaliwa? Ikiwa ni sherehe ya mtume kuzaliwa, hamna dalili sahihi kama mtume alizaliwa hii siku. Sasa inaonekana kwamba ni sherehe ya mtume kufa, wanafurahia mtume kufa. Swali hilo wataweza kulijibu? Wakilijibu watababaisha tu. Kwa maulidi ni uzushi, haifai kuifanya, hawakuifanya wema waliotutangulia, wala haijulikani tarehe yake, mtume alizaliwa lini. Na hicho ni katika kitimbi cha Allah, hicho ni kitimbi cha Allah kuficha tarehe ili watu wasifanye uzushi. Lakini kana kwamba anambia Allah tutafanya hivyo hivyo, na hivyo ndio Allah alivyofanya kwenye vitu vingi, hata makaburi, wanaabudu makaburi. Allah tabaraka taala makaburi ya watu wema akayaficha, lakini wakasema tutafanya ibada hivyo hivyo. Unasikia watu wanaenda sijui Omani pako kaburi la sijui mtume Ayubu, sijui wapi mtume kaburi la Adam, sijui wapi pako kaburi la Ibrahim, tena eti Masri pako kaburi ya Hussein, Iraq pako kaburi la Hussein. Sasa Hussein walikuwa ngapi? Hivi vitimbi vya Allah. Na ndio maana Ibn Taymiyyah akasema ukutana watu wako naabudu kaburi la muovu katika waovu, wao wanadhani kama ni walii min awliya illa. Kwa hiyo maulidi sifanywe, Sheikh, ni makosa, ni haramu, ni bid'a. Ingawa si hatusemi haya eti kwamba ndo wataisha watu kufanya maulidi ndo wataacha. Tunakumbushana tu, sisi ni kukumbusha, lakini kuingiza kwenye roho mtu aache, hiyo ni kazi ya Mola. Hakutupa sisi Allah hiyo kazi. Ndio maana sisi tunasema tu na tunakataza maulidi ni bid'a, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man haya an bayina. Mtu afanye maulidi anajua kama yuko katika upotovu, na aache anajua kwenye haki. Wallahu a'lam.